Ni majira ya saa 5 hivi nikiwa natoka zangu misele na washikaji zangu, nikiwa kwenye gari yangu ndogo aina ya Spacio, tukiwa tungi sana, yani tukiwa tumelewa. Tulifika mitaa ya geto kwangu, washikaji zangu walinitaka niweze kuwashusha ili waendelee na safari yao ya kwenda magetoni kwao. Naam, karibu kwenye simulizi nzuri ya Mrembo Kutoka Jalalani. Je, nini kiko ndani ya simulizi hii? Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love, the Magic Voice, na hii ni Mr. Love Simulizi. Karibu kwenye simulizi ya Mrembo Kutoka Jalalani. Basi niliwashusha nami nilishuka nikatoa wallet yangu. Noti zilinona sana, nilichomoa noti kadhaa bila kuhesabia. Yote ilikuwa tu ni kwa sababu tu ya jeuri ya pesa niliyokuwa nayo. Oya, mtapata supu asubuhi au vipi? Poa mwanangu, haina noma. Alisoni mwanangu, mimi geto kwangu siendi, aliniambia Peter. Kwa nini? Mama mwenye nyumba bwana, jamaa yangu kuanzia majuzi ile kaniganda kweli hela yake. Na hata sielewi. Kwani anakudai shilingi ngapi? 150,000 mwanangu. Kwa hiyo tuanze kwako basi tukalale. Basi usiwaze, zama kwenye gari tuondoke basi. Basi Peter alizama kwenye gari na niliendesha gari kuelekea geto kwangu, nikiwa nimewasha mziki kwa sauti kubwa sana, yani sauti ya juu, furuma kelele tu hapo mtaani. Yani kiukweli watu walikoma sana, maana hakuna kulala kabisa. Nilipaki spasho yangu sehemu ya maegesho na kuingia ndani na jamaa yangu Peter. Yani hata geti hatukufunga kabisa siku hiyo. Lakini huko ndani kuligeuka kuwa klabu, mziki mnene, furu kiyoyozi ndani. Hakika kwenye maisha yangu sikuwaza kitu maendeleo ya nyumba wala nini, maana nyumba nilikuwa naishi nilikuwa ni nyumba ya urithi wa baba na mama. Waliacha mali nyingi sana, wao walishatangulia mbele za haki. Sikuwaza kuhusu kesho, nilichojua mimi ni kutumia pesa tu zinizoe. Watoto wazuri kwangu walikula na kunywa vile watakavyo. Niliwagharamikia kwa gharama yoyote ile ili mradi tu niweze kumpata. Lakini nilifikia hatua hata nilipomtamani mke wa mtu haikuwa rahisi sana kuweza kumkosa. Sikuongea kwa mdomo hata kidogo. Pesa ndizo zilizokuwa zinaongea. Hakika tabia yangu ilikuwa ni mbaya mno. Hata wenyekiti wa mitaa waliongea sana mpaka walinichoka walipolalamika kuhusu suala la kuwasha mziki sauti ya juu. Lakini sauti hiyo ambayo ilikuwa na kesha kuweza kuumaliza usingizi wa watu. Watu walinichukia sana na kwa majivuno ya kuwa na pesa nyingi pale mtaani, yani majivuno ya kutamba na pesa zangu. Harrison mimi sikuwa namsikiliza mtu yeyote yule. Mbaya zaidi, hata nilipofanya vurugu hakuna aliyesema juu yangu, na hata walipochukua hatua ya kunipeleka polisi hawakupata haki zao hata kidogo, kwa maana nilitumia pesa zangu kukandamiza jasho la wao wanyonge. Huo ndio ulikuwa utaratibu wangu, naagiza ndafu na kula upande mmoja tu na jamaa zangu, na kinachobakia natupa tena kwenye milango ya watu wengine. Wenye hadhi duni walitazama tu na kuweza kunilaumu wakiniambia nafanya kufuru, lakini sikuwa na muda wa kuweza kuwasikiliza kelele zao. Nilikuwa naona kama vile wanapigia kelele tu. Kwenye maisha yangu kitu ambacho sikuanza ni biashara wala kazi. Nilitumia nilizokuwa nazo kwanza. Na nilikuwa nikiingia klabu basi utasikia tu Harrison, sauti ya wadada warembo, kila mtu akitaka kuwa na mimi. Na kwa jinsi nilivyojaliwa kuwa handsome, basi niliona kila kitu kwangu ni chepesi sana, sio pesa wala sio warembo. Lakini usiku mmoja nikiwa nimelewa sana, nilifika geto kwangu. Nikiwa peke yangu tu nilifungua mlango wa gari, lakini nilishindwa hata kushusha mguu wangu kwa jinsi pombe zilivyokuwa zimenizidia. Basi niliona nilale hapo hapo tu nikiwa nimekaa kwenye gari langu. Nilikuja kuamka baada ya mwanga mkali kunipiga usoni. Kumbe palisha kucha tayari muda sana.
Na nilitazama saa yangu, ilikuwa ni tayari saa 3 asubuhi. Lakini muda huo viungo vyangu vyote vilikuwa vinaniuma sana kwa kulala kwa kujikunja kwenye gari la gari. Nilishuka ili niingie zangu ndani, lakini alitokea kichaa moja hivi mwanamke alisimama mbele yangu. "Wachizi, hebu toka hapa," nilimwambia, lakini hakutoka wala hakuonesha kitu chochote kile cha kuweza kujali kile ambacho nachokiongea. Lakini yule kichaa alinyosha tu mkono kama vile kuomba kitu. Nilijua tu hakuna chochote kile anachokihitaji zaidi ya chakula tu. Nilirudi kwenye gari langu na kuchukua mabaki ya nyama na kumpa. "Sante," aliniambia yule kichaa. "Haya, nimeshakupa, sepa sasa." Nilimfokea, lakini alikuwa akichekacheka tu na hata kujali ukali wangu. Machizi wengine bwana, sijui unajuaje mahali penye kula sasa. Si nimeshampa kila kitu, mbona hataki kuondoka? Basi niliwaza namna ya kuweza kumtoa pale nyumbani kwangu. Nilifanya jukumu la kuweza kumnyang'anya ile mfuko wa nyama niliyokuwa nimempa na kwenda kuutupa nje ya geti. Basi alichukua na kutoka zake. Wakati anafuata ule mfuko wa nyama, mimi nilifunga geti langu. Aliokota mfuko wake na kurudi tena getini. Lakini kwa muda huo mimi niliingia zangu ndani na kumaliza usingizi wangu, maana kiukweli nilikuwa sijalala vizuri kabisa. Kipindi bado niko nalala, niliamshwa na kelele zilizokutokea getini. Geti liligongwa mfululizo kama mtu mwenye shari vile. Hivi nani anagonga geti langu kwa nguvu hivi? Yaani huyo nikimkuta nakata kichwa chake kabisa. Niliongea kwa jazba sana. Kiukweli kitu ambacho nilikuwa sikijali ni kumuumiza mtu. Nilitafuta panga langu lilipo na kutoka nalo hadi getini. Lakini muda bado unatembea, geti lilikuwa likigongwa vile vile. Nilifika getini na kufungua, sikutaka kuangalia nani anayekuwa anagonga mlango wangu. Nilishusha panga kwa aliyekuwa akiligonga lile panga. Ilipiga ukelele, ndipo nilipotazama, da, alikuwa ni yule kichaa. Mungu wangu, nilishtuka. Maskini, nilimkata mguu. Yaani nyama ya mguu ilikuwa inaning'inia tu. Kwa mara ya kwanza kabisa niliingiwa na roho ya huruma. Niliangalia pande zote, hakukuwa na mtu yoyote yule zaidi ya kwetu sisi tu. Nilivuta mkono na kuingia naye ndani, nilifunga geti kisha. Kikweli hakuweza kutembea hata kidogo kutokana tu na yale maumivu makali ya kumkata na ule upanga. Lakini nilishindwa kumbeba, alikuwa ni mchafu sana. Hata alikuwa akitoa harufu ya jalala, nguo zake nazo hazikujulikana kama ni rangi gani, maana zilichafuka sana. Sasa nitafanyaje hapa? Na huyu chizi hata nikimpeleka hospitali watasema tu wasafishwe. Lakini nilipata wazo. Kuna mdada alikuwa akinifulia nguo zangu, nitampa pesa. Basi nilimwacha yule chizi na kutoka, nilienda kumtafuta Asia kwenye nyumba aliyopanga kule. Nilifika, kila aliyoniona alikimbia, wengine walibadili hata njia, maana waliona ni ajabu sana mtu kama mimi kufika maeneo yale. Pili, waliniogopa kutokana tu na matukio yangu ya ajabu. Basi nilifika na kukuta katoto kadogo hivi kama miaka 4 hivi. Toto nako kaliniogopa. Mfukoni nilikuwa sikosi Big J. Nilitoa moja na kumpa yule katoto. Eti mtoto, Asia yuko wapi? Yupo ndani anakula, alinijibu kale katoto. Kamwite. Basi yule mtoto aliingia ndani na kutoka akiwa na Asia. Asia alishtuka sana kwa ujio wangu pale, maana hata yeye pia nilikuwa nampiga nikikuta nguo zangu hazijatakata. Harrison alibabaika kuweza kuniita. Nifate, nilimwambia nikiondoka. Kwa jinsi alivyokuwa akiniogopa, hakunawa hata mikono yake. Tulienda mpaka nyumbani. Tulipofika getini tu, Asia aliweza kuziona zile damu. Harrison, umeua au? Mbona damu getini? Aliniuliza tu alipoziona zile damu. Wewe acha undezi, ingia ndani.
Tuliingia na kumkuta yule kichaa bado akiwa analia tu. Harrison, usiniambie wewe ndio umefanya hii kazi. Huu si muda wa maswali bwana. Tutaongea biashara baadaye. Biashara gani unataka uniuzie kesi au? Alafu wewe nitakuzibua sasa hivi unajua. Sasa ni hivi, mwogeshe huyo kichaa. Nataka nimpeleke hospitali. Mimi? Ndio, sasa hapa naongea na nani? Sawa, nisaidie basi kumbeba. Mimi ni mbebe huyo. Ndio, sasa nitamwogeshaje hivi Harrison jamani? Hapana, wewe mwogeshe hapa hapa bwana. Kwani kichaa na aibu huyo? Harrison. Sasa hapa namwogeshaje lakini eh? Na kufungia mpira mrefu bwana. Unamwogesha ukimaliza hapa utafanya usafi. Nitakuongezea hela pia. Sawa, lakini hata kama ni kichaa huyu bado ni mwanamke. Ondoka basi nimvue nguo zake. Aliweza kuniambia Asia. Nilitoka na kufunga mpira mrefu, nilimtupia na sabuni pia. Niliingia chumbani kwangu na kutafuta gauni, maana mademu wangu wote walikuwa wakifika na changuo pale. Nilipata gauni japo niliona kwake lingeweza kumpwaya. Ni gauni ambalo aliacha demu wangu Mwamvita. Yeye alikuwa kajazia sana. Nilitoka mpaka mlangoni, niliweka gauni chini. Harrison, Asia aliniita. Lete mafuta basi. Wewe mwache hapo uje uchukue bwana. Wewe Harrison wewe, mbona upo hivyo lakini sasa da? Mimi nimwachaje hapa lakini? Kwa nini mtoto mchanga huyo hawezi kukaa au? Asia ilibidi tu amwache na aje kuchukua gauni na yale mafuta. Baada ya muda aliniita pia. Harrison, tayari basi njoo na tenge hapo. Sasa tenge natoa wapi jamani? Hakuna demo anayeachaga tenge hapa zaidi ya magauni tu na suruali. Sawa basi ngoja nimfunge na ila kwangu. Uje basi huko tayari. Nilitoka hata sikumwangalia yule kichaa vizuri. Niliingia kwenye gari langu na kukaa siti ya dereva. Mbona umeingia? Unataka nifanye nini? Uje Harrison wewe kumsaidia basi. Mimi nitampagizaje mwenyewe lakini? Mkokote wewe bwana. Ah. Alafu chukua hii perfume umpulizie. Asije kaacha harufu mbaya kwenye gari langu hapa. Asia alimpakiza japo kishida sana. Sikutaka hata kumgusa, nikihofia tu kubaki na harufu mbaya aliyokuwa nayo. Na kisha alichukua perfume na kumpulizia. Sasa Harrison, mimi naondoka zangu bwana. Unaondokaje sasa? Kazi si nimemaliza, lakini kazi yako. Unafikiri nani anamshusha kule kwenye gari? Ingia ndani bwana. Jamani, hivi ingekuwa wewe ni ndugu yako usingemsaidia kweli Harrison? Eh. Achana na hayo mwana. Wewe vipi, panda kwenye gari tuende zetu hospitali. Utaongeza pesa au? Pesa kitu gani bwana? Hebu Asia panda kwenye gari. Asia aliingia na tulifika hospitali. Tulipokelewa na Asia pia alisaidia kumshusha yule mgonjwa. Tulipelekwa mapokezi, hakuna aliyesubutu kuuliza nini kilimpata, wakiogopa show zangu tu. Yaani jicho moja tu daktari aliongoza wodini mwenyewe. Kidonda chake ilikuwa kikubwa sana. Kwanza alisafishwa na dawa ambayo ilimsababishia maumivu makali sana. Kiukweli alilia sana hadi nilimuonea huruma. Kumbe vichaa nao wanaliaga hivyo. Ujue Harrison na matatizo wewe. Matatizo gani? Yapi hayo? Sasa kichaa si mtu kama wewe lakini. Ah, nimeuliza tu bwana. Basi tulikaa tumsubiri dokta alipomaliza kumshona na aliweza kutoka nje. Nani ndugu wa mgonjwa? Aliuliza dokta. Mdoa si alikuwa ananitazama tu. Wewe niangalia nini? Na kuangalia wewe, mbona uitikii? Ilinibidi niende kumsikiliza daktari. Huyu ni mkeo? Wewe mjinga nini? Mimi nawezaje kuwa na mke kichaa hivi? Kumbe ni kichaa, kwani wewe uone au? Sijajua, mbona yuko safi tu kama wanawake wengine tu, yuko bomba sana. Achana na hayo bwana, wewe ongea ulichoniitia hapa. Samahani, ila nilitaka kukuambia tu kwa uwe makini na kidonda chake, kisiingie maji wala uchafu. Utamrudisha hapa baada ya siku 5 hivi ili tuweze kutoa nyuzi. Niondoke naye sio?
Kibaki hapa inakuwaje? Mimi niwe tu nakuja kumwangalia. Kama ulivyosema, huyu ni kichaa. Anatakiwa kuwa na mtu anayemfahamu ili asilete shida. Wewe vipi? Kwani mimi kwa sasa mimi namfahamu huyo? Wewe si ndio umemleta hapa au? Mimi nimeokota tu huko bwana. Ah. Hebu nisikilize kijana. Kumsaidia mtu sio mpaka awe ndugu yako au mtu unayemfahamu. Huwezi jua, ipo siku tukasaidiwa na mtu usiyemfahamu kabisa. Kwa kuwa umeamua kumsaidia, wewe msaidie tu mpaka pale atakapopona. Huo ni mtihani kweli. Nawezaje sasa ishi na kichaa ndani ya nyumba yangu eh? Ilikuwa ni ngumu kwa kweli. Hebu fanya kama dada yako basi, ndio kapatwa na tatizo kama hili. Hata dada mwenyewe mimi sina bwana. Labda ningekuwa nimevuta tu taswira, huenda ningekuwa na moyo wa huruma wa kuweza kumsaidia wewe. Harrison Asia aliyemaki. Jina langu kwani vipi? Unakuwaje kama sio mwanadamu lakini? Kwani nimefanyaje? Mungu wangu. Hivi unafikiri hizo pesa zitakufanya usipate shida zozote milele, si ndio? We nani apate shida wewe? Haya bwana, ila acha nikwambie kitu. Asalalo pesa na makaratasi tu hayo. Ipo siku utakumbuka maneno yangu, Harrison. Nakwambia kweli. Alafu Asia, naona siku hizi hauna adabu kabisa yani. Nisamee, ila naomba usimwache hapa huyu dada wa watu. Ni dada yako huyu au? Hapana, sio dada yangu Harrison. Sasa mbona unachonga sana domo lako eh? Haya basi. Saidianeni basi hapo, muingizeni kwenye gari kule. Kiukweli nilikubali, lakini moyo wangu niliwaza mambo mengi sana. Asia na yule daktari walisaidizana kumpandisha kwenye gari. Nilipatiwa na dawa za kumpa za vidonge hivi. Sasa Asia, wewe panda taxi. Tutakutana kesho, saizi muda umeenda sana. Haina shida. Nimeshukuru kwa msaada wako. Nilitoa 80,000 hivi na nilimkabidhi. Hiyo ni ya malipo yako. Na kisha niliwasha gari langu na kuondoka ile maeneo ya hospitali. Kiukweli sikuenda nyumbani. Nilitafuta jalala nilipaki gari langu. Nia yangu tu ilikuwa ni kumtelekeza pale. Nilishuka na kurudi mlango wa nyuma alipokuwa yule kichaa. Nilifungua mlango, kumbe alikuwa amepitiwa na usingizi. Saizi usiku kumbe. Nikimwacha hapa hakuna atakayeniona. Watakaomkuta asubuhi basi watamsaidia hao. Mimi siwezi kuunguza mgonjwa kama huyu bwana. Kwa sababu hata angekuwa mzima. Sasa ni kichaa huyu. Si majaribu haya jamani. Niliwaza, lakini pia sikutaka kumshika hata kidogo. Yaani mimi nimshike? Hapana, siwezi. Niliweza kumwacha. Sasa nitafanyaje hapa? Lakini muda huo nikiwa najiuliza, mara kuna mtu alinimulika tochi usoni mwangu. Na ilikuwa ni tochi yenye mwanga mkali kweli kweli yani. Wewe ni nani na unafanya nini hapa? Aliuliza akiwa bado ananimulika tu. Ase jomba, kama hujui matumizi ya tochi basi hebu zima huko, nilimwambia. Na kiukweli alizima, kumbe alikuwa ni polisi nilikuwa namfahamu kabisa. Yaani wewe ndio unanitisha na nilijua ni mtu kumbe kijitu hivyo kidogo dogo hivyo. Samahani mheshimiwa. Yule polisi aligwaya. Bora umejitokeza, nataka nikupe kazi hapa. Kazi gani bosi? Nataka utafute mahali tumweke huyo mtu. Nilimuonesha kwenye gari. Vipi, kakata uzi au amekufa au? Hapana, kazima tu. Sehemu zipo nyingi, nitoe nikusaidie basi. Wewe mtoe kwanza bwana. Unamuuliza Rick kuhusu pesa eti? Samahani. Alisogea karibu na gari, alianza kumtoa. Boss, mbona chombo iko vizuri sana? Kwa nini unaisusa namna hiyo? Chombo gani wewe? Ila mheshimiwa, hujawahi kukosea kuchagua hata kidogo. Na wala hujawahi kuchagua kitu kibaya. Huyu ni bomba sana. Yaani hata kuliko Mwamvita, yule Salma yule, Debora sijui Mwajuma, Halima, Helena, Agnes wale Furaha, Poshiana yule, Maimuna, Catherine na wale wengine hawafikii hapo kwenye hicho chombo mwanangu. Kiukweli hao wote waliowataja walikuwa ni wanawake ambao nilipita nao. Alafu walikuwa ni wazuri si mchezo. Sasa kwa maneno ya yule polisi niliona kama vile ananizingua hivi. Hebu acha bwana, nilimwambia. Basi ndipo nilipoamua kusogea karibu, niliwasha tochi yangu ya simu. Nilimulika usoni, uso ulikuwa umezibwa na nywele zake ndefu. Nilizitoa zile nywele zake kwa kijiti na kuacha uso wake uonekane sasa. Alikuwa ni mzuri kweli.
Hata kwa jinsi alivyolala, umbo lake lilikuwa ni bomba sana. Lakini shida ni kichaa sasa, nijisemea usoni. Nilimtazama kwa muda mrefu kidogo. Niliona sio sawa jinsi alivyo, nikimwacha pale wanaweza kambaka. Bora hata alivyokuwa mchafu vile, ni ngumu sana kwa mtu kuweza kumtamani. Nilichukua uamuzi wa kwenda naye tu nyumbani. Niliingia kwenye gari langu na kuisha kutaka kuliwasha. Umebadili mawazo bosi au? Yule afande aliniuliza. Ndio, nampeleka jalala nyingine bwana. Poa, niachie hata basi ya maji bwanangu. Nilichomoa shilingi 10,000 na kumkabidhi. Kiukweli kwangu watu walikuwa wakipiga kelele ya vitu vingine tu, lakini sio swala la pesa. Ukihitaji tu zinakuja zenyewe. Nilifika nyumbani na nilisimamisha gari langu na kwenda kufungua geti. Ila namaliza tu kufungua, Peter alifika. Harrison, hii ni mara ya tatu mwanangu nakuja hapa. Unataka nini? Nataka kulala mwanangu. Kalipe kodi kalale kwako bwana. Eh? Ndio, leo na mgeni. Kuanzia lini mwanangu ukaniondoa ukipata demu? Mimi si nalala kwenye chumba kingine kile. Wewe unapiga zako chumba kingine. Kama kawaida mwanangu, vipi? Nimesema sitaki. Harrison, mbona sikuelewi? Uko kwenye gari kwanza umeficha kitu gani mwanangu? Umebeba nini huko? Hata kama angekuwa ni kijakazi, wewe kuhusu bwana. Kwani lazima ulale kwangu au? Kikweli Peter alishangaa sana, maana haikuwahi kutokea. Hata kama nikiwa na mwanamke mwingine nilimruhusu aweze kulala tu nyumbani kwangu. Nami niliingia kwenye chumba kingine na kuweza kulala. Lakini kikubwa ambacho nilikuwa sitaki Peter aweze kulala pale, kwa jinsi ninavyojikubali na sikuwa na ukaribu na watu wasioeleweka hata kidogo. Sikutaka Peter ajue kama nipo na kichaa, kwa kuhofia tu angenishusha samani na kumuongelea kwa rafiki wengine ambao ni marafiki wenye hadhi kama ya kwangu niliokuwa wa karibu zaidi, ili tu kuweza kuogopa aibu. Lakini wakati nageuka tayari Peter alishaingia kwenye gari na kuwasha ili aweze kuingiza ndani gari langu. Je, wewe unadhani nini kitaendelea? Je, Peter atamuona yule mwanamke kichaa au Harrison yeye atafanya nini? Na je, maisha ya kichaa yule yanafikia wapi? Na upi mwendelezo wake? Mimi naitwa David Moses. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu subscribe Mr. Love Simulizi. Nifuate pale Instagram natumia mrlove_tz1, yani TZ1, na kule TikTok natumia mrlove_tz1. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu subscribe Mr. Love Simulizi. Hadi kuwa hapa tulipokuwa sasa ni kwa sababu ya kwako wewe. Wewe ndio mtu wa thamani zaidi. Mimi naitwa Mr. Love, the magic voice himself. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.